Watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha online learning program. Leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kuamka salama. Tunaendelea na somo letu la algebra. Kumbuka tulikuwa tunasoma algebraic expression na tulikuwa tukikumbuka, tulikuwa tunasoma kuhusiana na algebraic equation na tukaona nini maana ya algebraic equation na tukaona mifano na mifano ya algebraic equation na tukaangalia tukafanya mfano wa kwanza. Sasa leo tunaendelea na mfano wa pili, example number 2. Example 2. Example 2 inasema kwamba solve the following equation. Solve the following equations. Solve the following equations. Nimepewa hapa baadhi ya equation, natakiwa utafute thamani ya herufi. Tuone mfano wa kwanza. Example number 1 inasema hapa 2.5x minus 7 is equal to 8 plus x. Solution. You have given a question like that one. You are required to find this value of x. How do you find that value of x? So let us see in solution. Given, you are given 2.5x minus 7 is equal to 8 plus x. Umepewa 2x ukitoa 7 sawa sawa na 8 jumlisha x. Sasa unaambiwa tafuta thamani ya x. Je, x sawa sawa na ngapi? Unafanyaje swali kama hili? Tunafanya kama ifuatavyo. Kufanya swali kama hili, kwanza unatakiwa hizi herufi uziweke sehemu moja na hizi namba uziweke sehemu moja. Kwa hiyo chukua hii herufi x ilete kwenye x wenzake huku, na chukua hii namba uipeleke kwenye namba mwenzake kule. Na unapokuwa unahamisha unazingatia matendo yale ya nyuma ya zile herufi na namba. Kwa mfano hapa nyuma ya 7 kuna alama ya kutoa. Kwa hiyo utakapoipeleka kwenye 8 itakuwa kujumlisha, na hii x itapokuja kwenye upande wa 2x, 2.5x, hii ni positive, lakini inapokuja huku inakuwa negative. Kwa hiyo tunafanya kama ifuatavyo. Kwa hiyo inakuwa ni 2.5x, ukitoa x sawa sawa na 8 jumlisha 7. Kwa hiyo hapa sasa tunarahisisha, tunaweka katika sehemu iliyokuwa rahisi ili kuweza kutoa kiurahisi zaidi. Kwa hiyo tunachukua 2 mara 2 4, 4 jumlisha 1 5. Kwa hiyo inakuwa 5 chini ya 2x, 5x chini ya 2 ukitoa x tuweke chini ya 1 sawa sawa na ukijumlisha hapo unapata 15. Kwa hiyo hapa tukifanya tunatafuta KDS au LCM ya 2 na 1 ambayo inakuwa ni ngapi? Ni 2. 2 gawanya kwa 2 1. 1 mara 5x unapata 5x. Ukitoa 2 gawanya kwa 1 2, 2 mara x inakuwa ni 2x sawa sawa na 15. Kwa hiyo hapo sasa tunatoa. Kwa hiyo unachukua 5x ukitoa 2x unapata 3x chini ya 2 sawa sawa na 15. Kwa hiyo kinachofanyika hapo una cross multiplication au una cross multiplication. Unachukua 3x mara 1 sawa sawa na 2 mara 15. Kumbuka hiyo moja tumeiweka ili hii hapa moja ilikuwa haipo, lakini tumeiweka hapa ili kuibadilisha hii whole number iweze kuwa katika fraction form na tuweze ku cross multiplication kiurahisi zaidi. So hapo tukifanya inakuwa 3x sawa sawa na 2 mara 15 30. Kwa hiyo inakuwa ili kuweza kupata x inabidi tugawanye kwa 3 kwenye kila upande, tunagawanya kwa 3, tunagawanya kwa 3. Kwa hiyo hii 3 na 3 inakufa, inabaki x sawa sawa na ukigawanya hapo 30 gawanya kwa 3 unapata 10. Kwa hiyo therefore thamani ya x hapo ni 10. Huu ni mfano wetu wa kwanza. Tuangalie mfano wa pili.
Tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili hapa tumepewa ni swali jepesi kabisa hapa. Mfano wa pili tumepewa 4x jumlisha 1 sawasawa na x jumlisha 17. Solution. Tunafanyaje equation kama hii au mlingano kama huu? How do we do? We will do as follow. Tutafanya kama ifuatavyo. Kwa hiyo unaandika given, umepewa hapa 4x jumlisha 1 sawasawa na x jumlisha 17. Kwa hiyo hapo kinachofanyika tunahamisha kama kwenye ile swali la kwanza, hii x inakuja huku, moja inaenda kule. Kwa hiyo inakuwa 4x, huyu ni positive, akija huku anakuwa negative, toa x sawasawa na 17. Hii ni positive, ikija huku inakuwa negative. Hii ni negative, hapa ni negative. Sorry, hapa ni negative. Kwa hiyo huyu ni negative, akija huku anakuwa nini? Positive y. Kwa hiyo ukitoa hapa unapata 3x, sasa 4x ukitoa x unapata 3x sawasawa na ngapi? 18. Kwa hiyo inakuwa 3x sawasawa na 18. Ya hapa ili kupata x tunagawanya kwa tatu, tunagawanya kwa tatu, x na x, tatu na tatu inakufa, inabaki x sawasawa na x sawasawa na 6. Kwa hiyo tumeona mfano wa pili kufanya ni kama hivyo, nyepesi kabisa, wala sio ngumu maswali haya. Tuangalie mfano wa tatu. Mfano wa tatu hapa tumepewa, mfano wa tatu umepewa hapo, umepewa 4 kwenye mabano 3x ukitoa 1 kwenye mabano jumlisha 5 sawasawa na 49. Swali kama hili unatakiwa utafute thamani ya x. Je, x ni ngapi? Kwanza unaandika ulichopewa. Given umepewa hapo 4 kwenye mabano 3x kutoa 1 jumlisha 5 sawasawa na 49. Kwa hiyo kinachofanyika hapa tunataka tujue, je, huyu x thamani yake ni ngapi? Kwa hiyo kwanza muhamishe huyu 5 mpeleke kwenye upande wa 49. Kwa hiyo huku upande huu wa kushoto itabaki 3x ukitoa 1 sawasawa na 49. Huyu 5 ni positive, akija huko anakuwa negative, unamtoa 5. Kwa hiyo inakuwa 4 kwenye mabano 3x ukitoa 1 sawasawa na 40, 49 ukitoa 5 unapata 44. Kwa hiyo ukishafanya hivyo sasa unakuja kufungua mabano hapa kwa kuzidisha 4 kwenye kila moja. Kwa hiyo unachukua 4 mara 3x ukitoa 4 mara 1 sawa sawa na 44. Tumefungua mabano, kwa hiyo tunazidisha hapo, unapata 12x ukitoa 4 sawa sawa na 44. Kwa hiyo kinachofanyika hapa sasa, huyu 4 unampeleka kule, inakuwa 12x sawa sawa na 44. Huyu ni negative, akija huku unamjumlisha 4. Kwa hiyo inakuwa 12x sawa sawa na 48. Ukijumlisha hapo 44 jumlisha 4 unapata 48. Kwa hiyo 44 jumlisha 4 unapata 48. Kwa hiyo ili kumpata x tunagawanya kwa 12 kwenye kila upande. Kwa hiyo tunagawanya kwa 12, tunagawanya kwa 12. Tukigawanya 12 na 12 anakufa, anabaki x sawa sawa na ngapi jamani? X sawa sawa na 4. Kwa hiyo hilo ni swali la tatu. Kwa hiyo kumbe thamani ya x ni 4, na ni vile vile ukitaka kuhakikisha kama jibu uliopata ni sahihi, unachofanya unachukua hii thamani ya x unaingiza kwenye ile herufi yenyewe pale. Kwa hiyo hapa itakuwa 3 mara 4. 3 mara 4 ni ngapi? 12. 3 mara 4 ni 12. 12 ukitoa 1 unapata ngapi? 11. 11 mara 4 unakuwa ngapi? 44. 44 ukijumlisha 5 unapata ngapi? 49. Kwa hiyo unaona jibu lako uliopata ni sahihi. Kwa hiyo tunaendelea mfano wa 4. Huu ulikuwa ni mfano wa tatu. Tuangalie mfano wa 4. Mfano wa 4 hapa unasema umepewa hapa example number 4, umepewa 3 chini ya 4x ukitoa 1 chini ya 3 sawasawa na 3 chini ya 4. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, tunataka tutafute thamani ya x. Tunaipataje hii thamani ya x? Tunaipata kama ifuatavyo. Tumepewa given, hii ni sasa ni sehemu 3 chini ya 4x ukitoa 1 chini ya 3 sawa sawa na 3 chini ya 4. Kwa hiyo kinachofanyika, muhamishe huyu 1 chini ya 3 mpeleke kule kwenye 3 chini ya 4. Kwa hiyo hapa itabaki 3 chini ya 4x sawa sawa 3 chini ya 4. Huyu ni negative, akija huko unamjumlisha, jumlisha 1 chini ya 3. Kwa hiyo hapa sasa inakuwa ni 3 x chini ya 4 sawa sawa, unatafuta hapo unajumlisha hizo LCM ya 4 na 3 ni ngapi? 12. Kwa hiyo 12 gawanya kwa 4 3, 3 mara 3 ngapi? 9. Jumlisha 12 gawanya kwa 3 ni ngapi? 4. 12 gawanya kwa 3 ni ngapi? 4. 4 mara 1 unapata ngapi? 4. Kwa hiyo hapa sasa kinachofanyika, tunachukua 3x chini ya 4 ni sawasawa na jumlisha pale unapata 13 chini ya 12. Kwa hiyo tuna cross multiplication, kwa hiyo inakuwa ni 3x mara 12 sawasawa na 4 mara 13. Kwa hiyo hapo ukizidisha 3x mara 12 unapata 36x sawasawa na hapa ukigawanya hapa ukizidisha hapa unapata hapa 12, 4 na ile ngapi? 5. Kwa hiyo unapata 52. 3 4 mara 3 12, andika 2 nashika 1, 4 mara 1 4 na ile 5. Kwa hiyo ili kupata x inabidi tugawanye kwa 36. Tunagawanya kwa 36, tunagawanya kwa 36. Kwa hiyo 36 na 36 inaisha. Hapa nikumbuka juu ni 52. Kwa hiyo tukigawanya hapo 36 na 36 inaisha, imebaki x sawa sawa. Hapa unarahisisha hapa kwa tatu, kwa tatu, kwa tatu hapa inaingia mara moja na kubaki mbili. Kwa nne hapa inaingia mara moja na kubaki moja. Kwa nne hapa inaingia mara moja na kubaki moja, inakuwa kwa nne inakuwa 13. Kwa hiyo hapa kwa nne inaingia mara 13 na hapa kwa nne inaingia mara 9. Umeona? Ukirahisisha kwa nne hapa, kwa nne hapa inaingia mara 9, hapa kwa nne inaingia mara 13. Kwa hiyo inakuwa ni 13 chini ya 9, ambayo hii ukirahisisha hapa jibu sasa linakuja kuingia hapa, x inakuwa ni 1, inaingia mara moja na kubaki ngapi? 9, 10, 11, 12, 13, na kubaki 4 chini ya 9, kwa sababu 9 mara moja 9 jumlisha 4 tunapata 13. Kwa hiyo jibu la x hapa ni 1 na kubaki 4 chini ya 9. Haiwezekaniki tena hiyo kurahisisha, kwa sababu tayari hapa hii ni even number, hii ni odd number, kwa hiyo huwezi ukarahisisha. Kwa hiyo katika swali letu la 4 hapo jibu la x ni 1 4 chini ya 3. Kwa hiyo ukipata katika sehemu kama hiyo, lazima urahisishe uweke katika mixed fraction, na sehemu siku zote unatakiwa uweke katika sehemu iliyokuwa rahisi kabisa, yaani urahisishe katika ile sehemu ya mwisho kabisa, usiache kama zinarahisishika, malizia kurahisisha. Kama hazirahisishiki basi ziache. Kwa mfano kama hapa 4 chini ya 9, hizi hazirahisishiki kwa sababu hii ni namba shufa na hii ni namba witini. Kwa hiyo huwezi ukarahisisha hapo, hakuna namba inayogawanya hapa na hapa bila baki. Kwa hiyo jibu linabaki hivyo hivyo. Nadhani imeeleweka hapo. Leo natumia Kiswahili ili wote muweze kuelewa, wote muweze kuelewa. Hakuna mtu ambaye ni mzungu hapa kusema kwamba wote mnaongea Kiingereza, mmezaliwa mnaongea, wote mnaongea Kiswahili. Kwa hiyo nadhani naeleweka kwa namna hiyo, na lengo ni kufanya uelewe, uweze kufanya vizuri.
Haya, swali la tano tumepewa hapo sawasawa na 73. Umepewa 0.8 m jumlisha 9 sawasawa na 73. Tafuta thamani ya m. Solution tumepewa hapo given. Kwa hiyo 0.8 m jumlisha 9 sawasawa na 73. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tutafute m, je, ni ngapi? Hapa tumepewa sasa desimali. Tunafanyaje swali kama hili? Tunafanya kama ifuatavyo. Inakuwa 0.8 m, hapa huu 9 mpeleke kule, inakuwa ni sawa sawa na 73 ukimtoa 9, kwa sababu ni positive, akija huko anakuwa negative. Kwa hiyo inakuwa 0.8 m sawa sawa, unatoa hapo, unakupa inakuwa 13 ukitoa 9 unapata ngapi? 4. Hapa 6 unabaki 6. Kwa hiyo hapa inakuwa ni 64. Sasa ili kuweza kumpata m, maana inabidi ugawanye hapa. Kumpata m unatakiwa ugawanye kwa 0.8. 0.8 unagawanya kwa 0.8. Kwa hiyo ukigawanya 0.8 na 0.8 inakufa, inabaki m sawa sawa. Hapo unagawanya sasa 64 gawanya kwa 0.8, ambaye hapa kugawanya ni kawaida, au unagawanya kama vile unavyogawanya desimali za kawaida. Kwa hiyo inakuwa 64 chini ya 0.8. Unaangalia kiwango cha desimali ni kimoja, kwa hiyo unazidisha kwa 10 juu na kwa chini unazidisha kwa 10, kwa sababu kiwango cha desimali ni kimoja. Kwa hiyo unachofanya hapa unazidisha 64 mara 10 unapata 640, gawanya kwa 0.8 kwa 080 inakuwa ni 080. Unahesabu kiwango cha desimali ni kimoja, kwa hiyo hii 0 inakufa hapa. Umeona? Na hii 0 ya mwanzo wa namba 0 huwa haihesabiki, kwa hiyo nayo inakufa. Kwa hiyo inabaki 8 gawanya kwa 640 gawanya kwa 8. Kwa hiyo kwa 8 inaingia mara moja, hapa kwa 8 inaingia mara 8, na hiyo sifuri inakuwa ni 80. Kwa hiyo hivyo basi, therefore m is equal to 80. Hiyo ndiyo thamani ya m. Kwa hiyo kwenye kugawanya hapa unagawanya kwa njia ya kawaida, unavyogawanya desimali za kawaida ndivyo unavyogawanya hapa ili kuweza kulipata jibu lako kwa usahihi. Nadhani hapo mifano imeeleweka. Sasa zamu yako sasa nakupa homework ili uweze kufanya homework hizo, kujipima kama umeelewa au la. Tunaandika sasa hapa homework na wewe uweze kujipima hapo nyumbani. Homework. Solve the following equation. Swali nasema solve the following equations. Nimepewa hapa swali la kwanza linasema 2x chini ya 3 ukitoa 3 sawasawa na 1 chini ya 3x jumlisha 5. Swali la pili 2 na nusu n ukitoa 7 sawasawa na 8 jumlisha n. Swali la tatu umepewa hapa, umepewa swali la tatu umepewa 6, umepewa 5, 5 chini ya 6 k ukitoa 1 chini ya 3 ni sawasawa na 2 chini ya 3 jumlisha k chini ya 2. Alafu swali la nne umepewa hapa 5x jumlisha 4 sawasawa na 17 ukitoa 2x.
Swali la tano la mwisho umepewa hapa 0.2 t ukitoa 15 sawa sawa na 45. Kwa hiyo hizi ni homework unatakiwa ufanye kwenye karatasi nyeupe, kisha utapiga picha. Baada ya hapo utaandika jina lako pale juu na shule unayosoma, kisha utatuma kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo ipo kwenye hii video. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nadhani somo limeeleweka vizuri na kutakia ufanyaji mzuri wa homework yako. Asante.